MBTV, dira ya maisha yako.
Ndugu Waislamu, leo mimi nitapenda kuwanasihi kutokamana na wasia ambao kwamba uko ndani ya Qur'an, na wasia huo umetoka kwa mtu mwema ambaye kwamba ni Luqman alayhi rahmatullah, katika sura ambayo kwamba inaitwa Suratul Luqman. Kwa maana hiyo, kwanza nitapendelea niwasomee aya chache katika huo wasia ambao kwamba nakusudia kuwanasihi leo na kuinasihi nafsi yangu, kisha baadaye tutaanza kusherehesha biidhnillah. A'udhu billahi as-sami'il 'alim minash shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله غني حميد. وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا واتبع سبيل من أناب إلي ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون. Hizi ndizo aya chache ambazo kwamba tutagusia kwa muhadhara wetu wa leo biidhnillah. Na huu wasia wa Luqman umeingia kwa nyanja nyingi sana. Umeingia kwa nyanja ya mzazi namna gani atapeana malezi kwa mtoto wake, na imeingia kwa nyanja ya mtoto namna gani atakuwa mwema kwa mzazi wake, na pia imeingia kwa nyanja ya upande wa jamii. Allah tabaraka wa taala ameanza aya yake akasema, walaqad atayna Luqmana alhikmata an ishkur lillah, na tumempatia Luqman hekima. Tumempatia Luqman alayhi salatu wassalam hekima. Na hikma ni neema pekee ambayo kwamba inatoka kwa Allah tabaraka wa taala. Si yoyote amepewa, na yule yoyote aliyopewa hikma basi amepewa khairi kubwa na neema nyingi. Ndio Allah katika Qur'an amesema, waman yu'ta alhikma faqad utiya khairan kathira, yoyote atakayekuwa amepewa hekima basi amepewa khairi nyingi sana. Kwa hiyo hikma ni kitu muhimu, na Allah tabaraka wa taala anaitwa Hakim, wa huwa alhakimu alkhabir, na yeye ameitwa ni hakimu kwa sababu yeye yuko na sifa tatu za ukamilifu, ndio maana amekuwa ni hakimu. Ni hakimu kwa maana yuko na hikma, ni hakimu kwa maana ni mwenye kuhukumia mambo yote, na Allah tabaraka wa taala amekuwa ni mwenye kuhukumia mambo yote kwa sababu yuko na hikma na yuko na uadilifu na yuko na uwezo. Lakini leo mahakimu wengi huenda wasio na hikma ama huenda uwezo wao uko na mpaka fulani, wengine wanaweza hukumiwa, wengine hawawezi hukumiwa, au wakawa hawana uadilifu. Lakini Allah tabaraka wa taala yeye ni hakimu, anaweza kumhukumia yoyote na hukumu zake zote zinatoka ziko na uadilifu, na pia hukumu zake anavozitoa anazitoa kwa hikma vizuri, kila kitu anaweka mahali pake inapostahiki. Ndio kaona miongoni mwa hikma yake Allah tabaraka wa taala alipokuwa anawatolea challenge wale wasiokuwa Waislamu, akasema katika Qur'an, ya ayuha nnasu dhuriba mathalun fastami'u lah innal ladhina tad'una min duni llah lan yakhluqu dhubaban walau ijtama'u lah, enyi watu mnapigiwa mfano usikilizeni, hakika vile mnavyoviomba kinyume cha Allah, wale wote mnaowaomba kinyume cha Allah hawawezi kuumba inzi. Angalia hikma ya Allah. Allah kusema hawezi kuumba ng'ombe wala mbuzi wala kondoo wala ngamia, amesema hawawezi kuumba inzi. Wale wanaoombwa na kuabudiwa kinyume cha Allah wote hawawezi kuumba inzi. Kwa nini Allah amesema inzi? Kwa sababu inzi yuko na sifa inayopatikana kwa washirikina. Allah amesema innamal mushrikuna najas, si ndio? Hakika washirikina ni watu ambao kwamba ni najisi, wako na unajisi katika nyoyo zao kwa kuwa wanamwabudu asiyekuwa Allah. Na inzi ndo mdudu pekee makazi yake anayoyapendekeza ni sehemu ya najisi, si ndio? Ndio maana Allah tabaraka wa taala akawatolea challenge kulingana na kitu kinachofanana na wao katika unajisi. Hii ni kuonesha namna gani Allah tabaraka wa taala yuko na nini? Yuko na hikma. Nitawapigeni mfano mwingine. Allah katika Qur'an anasema ma ja'ala Allahu lirajulin min qalbayni fi jawfi. Neno rajul katika lugha ya Kiarabu sana inalemea upande gani kati ya upande wa wanaume na wanawake? Wanaume, si ndio? Lakini hii aya tukifasiri tunasema Allah hajajalia kwa mtu yoyote kupatikana katika kifua chake mioyo miwili kwa mtu yoyote. Rajul inamaanisha mtu, si ndio? Sasa kuna kijana mmoja akamuuliza shekhe, akamwambia kwa nini shekhe hapa Allah ametumia neno rajul? Hakusema ma ja'ala Allahu linnasi min qalbayni fi jawfi. Neno ya rajul inalemea kwa mwanamume. Kwa nini hajatumia neno linnasi? Hajajalia mioyo miwili kwa watu, yani kwa mtu mmoja awe na mioyo mingapi? Lakini huyu msomi ulipoulizwa swali kama hili alijibu kwa hikma na busara kuonesha Allah yuko na hikma sana, kila neno yaliweka sehemu linalostahiki. Akamwambia neno rajul ni neno linalolemea 80% kwa upande wa wanaume, si kwa upande wa wanawake. Na Allah hapa ametupa funzo kwamba Allah hajajalia kwa mtu kuwa na moyo mbili, hasa wanaume. Wanaume 100 kwa 100 hawezi kuwa na moyo mbili, ndio maana akatumia neno rajul. Lakini wanawake kuna hali wakiwa nazo wanaweza kuwa na nyoyo mbili, tatu, nne, kulingana na vile hali yuko. Akiwa mjamzito mwanamke ana moyo wake na yuko na moyo wa yule mtoto wake katika tumbo lake, si ndio? Ndio maana Allah ametumia neno rajul kutufahamisha kwamba mwanamume 100% yeye yuko na moyo mmoja, hakuna hali yoyote atakayoipata awe na mioyo mingapi? Miwili. Lakini hakutumia neno annas ili watu wasije kaelewa mwanamume na mwanamke ni sawa kwa kuwa na moyo mmoja. Lakini hapa watu wapate kufahamu mwanamume ndio moyo mmoja kwa hali zote, lakini mwanamke kuna hali fulani akiwa nayo anaweza kuwa na mioyo zaidi ya mmoja. Tuko pamoja? Hii yote ni mifano nimepiga ili tuone kwamba Allah tabaraka wa taala ndo mwenye hekima iliyopitiliza kiwango, yani hekima ya juu kabisa. Sasa hapa Allah anamsifu Luqman, anasema tumempatia Luqman hikma. Na kulingana na hikma aliyopewa Luqman, siku moja Luqman atumwa na bosi wake, kwa sababu yeye alikuwa ni mtumwa. Bosi wake akamwambia niletee nyama nzuri tamu. Luqman akaenda kuchukua moyo na akachukua nini? Akachukua ulimi akampelekea bosi wake. Siku nyingine bosi wake anamwambia niletee nyama chungu mbovu kabisa.
Luqman akachukua tena ule ule moyo na mdomo na ulimi akampelekea. Bosi akashangaa, kwa nini nzuri ni hii na mbovu pia ni hizi hizi, mbona? Akamwambia, mtu akiweza kudhibiti ulimi wake na akaweza kucontrol moyo wake ndo anafaulu, na akikosa kudhibiti hivyo viwili yuafeli. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, yoyote atakayenidhaminia vitu viwili, ma baina lihiyaihi wa ma baina shafatai wa ma baina lihiyaihi wa ma baina fakhidhaihi adhmanu lahu aljanna, atakayedhibiti vitu viwili na mdhaminia pepo. Vitu viwili, kimoja kinapatikana baina ya midomo yake miwili, nao ni ulimi, na kitu cha pili ni kile kinachopatikana baina mapaja yake mawili, nao ni utupu. Kuweza kudhibiti ulimi wako na udhibiti utupu wako, utupu utaweza kuudhibiti zaidi ikiwa utaweza kucontrol moyo wako. Ikiwa utacontrol moyo wako itakuwa ni wepesi kudhibiti utupu wako, na ikiwa unaweza control moyo wako itakuwa ni wepesi kudhibiti ulimi wako. Kiungo peke yake ambacho kwamba Allah amekiumba na akakiweka gerezani ni kiungo gani? Niambieni. Kiungo kipi ambacho kwamba Allah amekiumba kwa maumbile ya binadamu na kiungo hicho masaa 24 kiko ndani ya gereza? Ni kiungo gani? Ni moyo. Mnafahamu gereza ni nini? Gereza mnafahamu ni nini? Saumu kali, maana nasikia wala tasma'u minhum illa hamsa. Saumu ni kali nini? Mnafahamu gereza ni nini? Nijibuni hivyo. Gereza kwa kizungu anasema jela, si ndio? Ni jela. Jela, ukiingia jela huwa ikoje? Si kuna vyuma vyuma hivi katika mlango, si ndio? Ni kiungo gani ambapo kwamba kimewekwa kwa vyuma vyuma? Ni ulimi. Meno ndo vyuma sasa. Sawa bana. Sasa kiungo ambacho kwamba Allah amekiweka kwa gereza ni ulimi, kumaanisha kwamba sana kinahitajika kifungwe. Ukiwa utakiachilia ovyo ovyo kitakupa majuto sana. Siku zote mtu ajuti kwa nini amenyamaza, lakini mara nyingi mtu anajuta kwa nini ameongea, si ndio? Na Allah tabaraka wa taala amekupatia ulimi mmoja na masikio mawili ili uongee kidogo na usikilize sana. Tuko pamoja? Ili uongee kidogo na usikilize sana. Na kuteleza kwa ulimi kuna haribu mengi, lakini kuteleza kwa kiungo uanguke, kama mfupa utavunjika, utaukanda sio upya, si ndio? Urudi sawa. Lakini ulimi ukishaupeleka inaleta hasara. Ndio kuna mmoja katika wazee ameulizwa, kwa nini nyinyi zamani ilikuwa ndoa zenu mnadumu na wake zenu muda mrefu, lakini sasa hivi vijana siku hizi haraka ndoa zinaharibika, si ndio? Natumai huko Singida si hivyo. Ni kweli? Kule kwetu mtu anaweza oa kwa muda wa wiki mbili, akiketi wiki mbili huwa ameketi muda mrefu kwa ndoa. Baada ya wiki mbili tayari ashawacha. Vijana wengi kule kwetu wanachukua miaka mingi kujiandaa kuoa, lakini hawachukui muda mrefu kuvumilia ndoa. Na mimi nikasema msemo wangu, nadhani nyinyi wazee mtanielewa. Sisi vijana wengi tunajiandaa na harusi, lakini hatujiandai na ndoa. Ni kweli? Harusi wana watu wote wanajiandaa vizuri, sherehe, maharusi, lakini wajiandae na ndoa. Ndio maana sherehe za harusi zinafanikika, lakini ndoa inaharibika kwa muda mfupi, sekunde tu. Sasa mzee kaulizwa, kwa nini nyinyi wazee zamani wasomi ni wachache, wenye elimu ni wachache, na elimu zenu ni ndogo, lakini ndoa zenu ilikuwa mnadumisha sana? Akajibu akasema, sisi ilikuwa tunafikiria kabla hatujaamua, lakini vijana siku hizi wanaamua kisha ndo wanafikiria. Ni kweli, wanaamua kisha ndo wanafikiria. Ndio pale Sheikh Zubeir unaambiwa, shekhe, nishamwacha talaka tatu, lakini ilikuwa tu talaka tatu ilikuwa ni hasira, sasa inakuwaje? Wallahi almusta'an. Sasa Luqman kulingana na hikma hii aliyoonyesha kwa bosi wake, kumpelekea nyama ile ile ama kiungo kile kile, na akamwambia hivi viwili vikitengezeka mambo yanakuwa mazuri Na hivi viwili vikiharibika mambo yanakuwa mazuri. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ala inna fil jasadi mudghah idha salahat salaha aljasadu kullu wa idha fasadat fasada aljasadu kullu ala wa hiya alqalb. Katika mwili wa binadamu kuna kiungo kikitengezeka kila kitu kimetengezeka, na kikiharibika kila kitu kimeharibika, nao ni moyo. Basi yule bosi akaona hakuna zawadi mzuri ya kumtunuku Luqman isipokuwa ni kumwacha huru baada ya kuwa mtumwa. Akamwacha huru. Baada ya kuwa bosi ashamwacha huru Luqman, akashangaa watu wengi wanakusanyika kumsikiliza Luqman, lakini hawakusanyiki kumsikiliza bosi wa zamani wa Luqman. Tuko pamoja? Tunafahamiana vizuri? Bas akamuuliza Luqman, kwa nini watu wanakuja kwako kukusikiliza wewe lakini hawanisikilizi mimi? Akasema, mimi nimejishughulisha kufanikisha mambo yangu, ndo maana watu walipoona yangu wametengezekewa, wamekuja kunishauri kwa yao ili niwapatie maelekezo na yao yafanikike. Lakini pale utakapojishughulisha na mambo ya watu uache yako, yako yataharibikiwa, utaharibikiwa, yataharibika yako, na hakuna yoyote atakayekuja kwako akusikilize, kwa sababu utayaharibu ya kwao kama ulivyoyaharibu yako. Ndo maana mimi watu wengi wananikujia kunisikiliza mimi ili yapate kutengezekewa mambo yao kama yalivyotengezekewa yangu. Tuko pamoja? Hii yote ni kuonesha ni namna gani Luqman yuko na hikma na busara. Na wallahi siku zote kutaka mambo yatengezekewe, sote tukishughulisha na mambo yetu, bila shaka jamii itabadilika, yatakuwa vizuri. Ndio Allah akasema, inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Siku zote wewe jisimamishie sheria ya dini yako kwa nafsi yako iliyoko kwa kiwiliwili chako. Kila mmoja akichukua majukumu haya, jamii nzima itatengezeka. Lakini wewe ikiwa wafuatayo wenzako na yako jishughulishi nayo, bila shaka mengi yataharibika, wala tutapata maendeleo yoyote. Naulizeni swali, kati ya swara na simba ni nani yuko na mbio zaidi? Aliyokuwa na mbio zaidi ni swara. Lakini kitu gani kinamfanya swara akamatwe na simba na aliwe? Ni kwa sababu kila anapokimbia haangalii mbele, yomwangalia simba nyuma. Kila anapokimbia yomwangalia simba nyuma. Sasa kule anapomwangalia simba nyuma, zile spidi ama kasi za mbio zake zinazidi kupungua, ndio inakuwa wepesi simba kumkamata na kumla. Na wewe ikiwa unaishi katika maisha haya kila wakati unaangalia nyuma, nani atanisema vipi, nani yosemaje, nini, hakuna siku utafanikiwa. Itakuwa mambo yako yaenda yakifeli, na simba wengi watakukamata wakumalizie maisha yako. Sawa bana? Siku zote chukulia maneno ya watu ni kama mawe makubwa haya tuliyoyaona. Sasa utachagua mawe yale utaweka juu ya mgongo wako ushinde kutembea, ama utaweka chini uzidi kuyapanda juu ili uzidi kusonga juu na kufikia malengo yako. Tuko pamoja? Sasa Luqman alayhi salatu wassalam ampewa hikma. Na hapa nikiongelea hikma nakumbuka mzee mmoja, ilikuwa Mungu Allah tabaraka wa taala akampa hikma sana. Watu walikuwa wakipata changamoto nyingi katika maisha na matatizo mengi katika maisha, waenda kwa mzee. Bana, ninapatwa na jambo hili na hili, ni shauri. Mzee ampatia ushauri. Wanasema penye wazee hapaharibiki jambo, si ndio? Mzee ampatia maelekezo. Sasa lakini akashangaa watu, mbona kila wakati wananirudia mimi, wataka ushauri, wataka ushauri, wataka ushauri. Wacha mimi niwapatie jambo ambalo kwamba litawapelekea wao waelewe maisha yalivyo. Wakawakusanya watu kama hivi mlivyokusanyika nyinyi. Kusanyika watu hapo, akawaambia watu, mimi nahitaji kuongea na nyinyi, nisikilizeni. Nahitaji kuongea na nyinyi, nisikilizeni. Sasa akaamua awatolee kisa ambacho kwamba kitawafurahisha. Awatolee kisa ambacho kwamba kitaweza kuwafurahisha. Mimi naona hii tungeizima tu nikaongea hivi hivi. Ama sema ya Sheikh Zubair. Sasa kisa chenyewe ambacho kwamba amewatolea ili wafurahi ni kisa gani? Kuna jamaa mmoja alikuwa yabeba mzigo wake, yatembea na mzigo wake, lakini ule mzigo ulikuwa umepitiliza katika uzito. Sasa kidogo mzigo ule ukamshinda kubeba. Kuna mtu akaja akamwambia, bwana, mimi nitakusaidia lakini utanilipa nini?
Utanilipa nini? Ama utanipatia nini? Kiarabu asema madha satutini, akamwambia sautika la shay, sautika la shay, nitakupatia hakuna. Kwa maana sikupi chochote, si ndio? Sikupi chochote, lakini alimwambia sautika la shay, nitakupatia hakuna. Sasa yule jamaa akajitia haelewi, akambebea. Alipomfikishia mzigo wake sehemu inapofaa, akamwambia sasa nipatie hiyo la shay, nipatie hiyo ile uliosema nitakupatia hakuna, sasa nipatie hiyo hakuna, nipatie hiyo hakuna. Sasa jamaa waelewani, wakaamua waende kwa kadhi. Sasa kesi kaelezwa, yule jamaa akasema bwana, huyu mimi nimeamua nimsaidie, lakini nikamwambia malipo yangu gani? Akaniambia nitakupatia hakuna. Sasa nataka anipatie hiyo hakuna. Kadhi ilikuwa yuko na hikma na busara, akamwambia naomba unipatie hicho kitabu hapo chini, hebu kiinushe hicho kitabu. Yule jamaa akainusha kitabu, akamwambia umepata nini chini ya kitabu? Akasema nimepata hakuna kitu, wajadtu la shay. Akamwambia kwa hiyo la shay ushapata, chukua uende nao, hiyo ndio malipo yako. Mmenielewa? Tuko pamoja? Yule alisema malipo yake atapewa la shay, sautika la shay. Sasa akawa anahitaji hao malipo yanayoitwa la shay, si ndio? Sasa ilipoenda kwa kadhi, kadhi akamwambia inusha kitabu, umepata nini chini ya kitabu? Madha wajadta tahta alkitab? Akasema wajadtu la shay, nimepata hakuna kitu. Akamwambia basi hiyo hakuna uliyoipata ndo malipo yako, chukua uende zako. Sasa ilipotolewa kisa kama hichi, watu walicheka wakafurahika, lakini tofauti na watu wa Singida, hakuna aliyecheka wala kufurahika. Sasa yule shekhe, yule mzee, baada ya muda akarudia tena kisa hichi hichi, watu wakacheka baadhi, wengine wakucheka. Baada ya muda tena mara tatu akarudia tena, hakuna yoyote aliyecheka wala kufurahika. Sasa hapa ndio yule mzee akasema, mimi nataka niwape funzo. Funzo gani? Akasema funzo nataka niwape ni kuwa binadamu anashangaza sana, mambo yanayomfurahisha anayazoea, lakini mambo yanayomhuzunisha hayazoei. Bimaana hichi kisa kimewafurahisha, si ndio? Lakini nilipokirudia mara tatu mmekizoea, mkarudi kwa asili yenu kama kawaida, hamuna furaha wala hamucheki. Lakini mambo yanayowahuzunisha yaweza kuwa kila siku anawapata hayo hayo, kila siku nyinyi mnahuzunika, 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 badala muzoee na murudi sawa kama kawaida. Mmenifahamu? Mnanielewa kweli Kiswahili changu cha Mombasa? Sasa huyu ni mzee ambaye kwamba yuko na hikma na busara. Hikma ukipewa shekhe, utaweza kutengeza mambo mengi na kuyaweka sawa. Kuna mmoja anaitwa Bahlul ama Juha, ameketi yuko na huzuni, ameketi yafikiria. Jamaa mmoja amekuja amemwambia, bwana Bahlul, mimi niko na uwezo wa kukueleza future yako, yani maisha yako mbele yatakuwa vipi, maisha yako mbele yatakuwa vipi, naomba unipatie riali 5, mimi nitakueleza maisha yako mbele yatakuwaje. Akamwambia mshamba sana, waza kueleza maisha yangu mbele yatakuwa vipi wakati wewe leo hivi sasa hujui maisha yangu yakoje. Ingekuwa wajua mfukoni sina hata riali moja, ungeniitisha 5. Tuko pamoja? Yaani mtu anapenda nikueleze maisha yako mbele yatakuwa vipi, nipatie riali 5 nitakueleza. Wewe unataka kunieleza maisha ya mbele ya sasa hivi, mfukoni sina chochote. Wewe itisha riali 5, utajuaje maisha ya mbele? Ungejua kwamba sina chochote, ungetaka nikulipe riali 5. Lakini haya ndo maisha yalivyo leo. Utapata mtu yuenda kwa mganga atakapewa dawa ya kuwa tajiri, wakati mganga mwenyewe yuko katika kibanda. Si yeye angejijengea nyumba ya tofali kwanza, alafu na kufanya wewe tajiri. Au mtu atakupewa dawa ya kuvuta wateja katika biashara yake, wakati mganga mwenyewe alijua wateja hawaji kwa dawa, wanakuja na matangazo, akaweka kibao chake pale, mganga fulani yotibu hivi biashara, na wewe waenda kuchukua dawa. Si afadhali ukipata tu fuzo na wewe ukaweka kibao chako cha biashara? Allah almusta'an alayhi tuklan. Kwa hiyo Luqman alayhi salatu wassalam, Allah asema tumeweza kumpatia hikma na busara. Kuna kadhi mmoja pia Allah akampatia hekima na busara, Nakumbuka kisa chake. Huyu kadhi alikuwa apenda rushwa sana. Sasa kuna watu wawili wamegombana, mmoja anauza matikiti maji na wa pili anauza kuku. Bas walipogombana wamekuja kwa kadhi na wanajua kadhi huyu anapenda rushwa. Sasa kila mmoja akaamua alete rushwa yake kwa siri ili ampendue mwenzake, yani amshinde mwenzake katika kesi. Mmoja akaleta ile nyumba ya kuku ile inaitwa qafas bila arabia, ameweka kuku kadhaa akamletea zawadi, na huyu mwingine akamletea matikiti maji kama matatu zawadi. Sasa yule kadhi akasema, huyu wa kuku huyu ndo amefanya zawadi mzuri sana, huyu lazima ashinde kesi huyu. Sasa jioni ashakaangiwa kuku wake, wapiga vizuri, na ashasema kwamba kesi atashinda ni mtu wa kuku. Mara baadaye amwambia mke wake, naomba unikatie au matikiti maji kidogo nile. Akamke akamwambia, vipi utakukatia wakati wewe utamfanya huyu wa kuku ashinde, alafu huyo tikiti maji asishinde, si bora umrudishie mwenyewe matikiti maji yake? Asema la, nikatie tu kipande, niletee, nitakata tu kipande nionje kidogo tu. Basi ilipoletwa ile matikiti maji, akikata kile kipande akapata ndani zimewekwa dhahabu. Ndani ile matikiti maji kuna nini? Dhahabu. Hapo hapo nia ilibadilika, akasema huyu tikiti maji ndo lazima ashinde, kwa sababu yeye huyu ameleta zawadi nzito. Basi ilipofika kesi, yule wa kuku alijua mimi kuku wangu ndo ana thamani kushinda matikiti maji, kwa hiyo lazima mimi nishinde kesi. Basi mara ashangaa mwenye matikiti maji ndo ameshinda kesi, yeye ameshindwa. Sasa huyu mwenye kuku akaanza kumuuliza yule kadhi, vipi kuhusu wale kuku mimi nimekupa? Akamwambia, fama balu muadhdhin alfajr, vipi kuhusu yule anayeadhini swala alfajiri? Akikusudia nini? Kuku alaadhini si kabla alfajiri, yeye anaiwika. Basi yule kadhi akasema, tumeona huyu anayeadhini swala alfajiri ni mnafiki, kwa sababu anaita watu waswali na yeye aswali pamoja na hao watu. Lakini yule wa pili, kila tukiupasua moyo wake tunaona unang'ara na kumeremeta. Yaani akipasua moyo wake anaona unang'ara unameremeta, maana yale matikiti maji yakipasuliwa patikana dhahabu ndani. Kwa hiyo unang'ara unameremeta, tukaona yule wa pili ni mkweli kuliko huyu anayeadhini kabla ya fajiri. Allah almusta'an alayhi tuklan. Kwa hiyo Sheikh, kuwa na hikma ni jambo zuri sana. Mbele Allah sema anishkur lillah, tumshukuru Allah tabaraka wa taala. Siku zote ukitaka katika maisha haya neema aliyokupatia Mungu iongezeke na iwe maradufu, kimbilia kumshukuru Allah tabaraka wa taala kwa neema aliyokupatia. Mshukuru Allah tabaraka wa taala kwa neema aliyokupatia Allah. Na njia pekee ya kumshukuru Allah kwa neema aliyokupatia si kusema alhamdulillah, ni kutumia neema aliyokupatia Allah kwa namna inayomridhisha Allah. Kutumia neema aliyokupatia Allah kwa namna inayomridhisha Allah tabaraka wa taala. Leo jiulize swali, wewe Allah tabaraka wa taala amekuumba binadamu, amekukirimu, umemshukuru Allah vipi kwa neema ya wewe kwanza kuumbwa ni binadamu? Walaqad karramna bani Adam, tumemkirimu binadamu. Na Allah tabaraka wa taala amekuumba wewe na akakupatia mikono, miguu, viungo vyote hivi. Umemshukuru Allah tabaraka wa taala vipi kwa viungo alivyokupatia Allah tabaraka wa taala? Angalieni Allah katika Qur'an anaulizaje, anasema qul ara'aytum in akhadha Allahu sam'akum wa absarakum wa khatama ala qulubikum man ilahun ghayru Allah ya'tikum bih. Waulize ya Muhammad, Allah iwapo atachukua masikilizi yenu muwe ni viziwi musikii tena. Allah tabaraka wa taala au atachukua macho yenu muwe vipofu muoni tena. Allah tabaraka wa taala apige muhuri katika nyoyo zenu zisifanye kazi tena. Ni Mungu yupi mwingine atawapatia hivyo? Yuko? Hamna. Lakini sisi sote tukubali Allah ametupa macho, ametupa masikilizi, ametupa mkono, ametupa miguu, ametupatia nyoyo, na hivyo vyote alivyotupatia Allah, wengi wetu tunatumia kumpiga vita navyo Allah tabaraka wa taala. Ndio ukaona Allah katika Qur'an anasema ya ayuha insan ma gharraka bi rabbikal karim alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalak fi ayi sura ma sha'a rakkabak. Ewe binadamu, ni kitu gani kimekughuri kwa Mola wako mkarimu? Na Allah akakukumbusha ni mkarimu kwa namna gani? Kwa vitu vichache. Amekuumba, akakuweka sawa, ukastawi vizuri, akakuweka mwadilifu, uko vizuri kabisa, smart.
Ametumia neno kusema Mola wako mkarimu. Leo hapa duniani tu mtu akikukirimu kukulipia karo ya shule, kukulipia hela ya kuweza kulipa nyumba, kukulipia chakula, kukulipia nguo za kuvaa, kukulipia hospitali, waonaje mtu?